Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati wetu kukutana kwa zote kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na KEVIN pamoja na HAMISA MOBETTO. Kuna video tofauti tofauti ambazo zimeweza kupostiwa zikimwonyesha mwadada HAMISA pamoja na mwanaume wake ambaye ni KEVIN wakiwa zao kule ZANZIBAR ambako walifunga safari, ilikuwa ni siku ya majuzi, wakaenda kule kuenjoy kweli kweli, wakaenda kuenjoy kula bata. Japokuwa watu wanasema kwamba mwanaume hana pesa, lakini ukiangalia kwa haraka haraka unaona kweli pesa ipo, maana sidhani kama hizi show zote ambazo zinafanyika kwa sasa, yani kwenda ZANZIBAR kule kula, kufanya nini, kunywa, atakuwa anahusika HAMISA MOBETTO kwamba eti kwa sababu ni mwenyeji ndo anahusika. Hapana, wanawake tunavyowafahamu walio wengi hasa wa Kiafrika kwenye mambo ya pesa huwa kidogo ni wagumu, wanakuangalia wewe mwanaume mfuko wako unasemaje. Lakini kusema kwamba eti mwanaume amenunuliwa na HAMISA MOBETTO gharama zote za kwenda ZANZIBAR ni HAMISA, hapana, japokuwa inawezekana. Sasa kuna video moja imeweza kupostiwa wakiwa ndani ya boti, wakiwa wana enjoy kweli kweli, wakiwa wanakula, wana enjoy maisha mazuri, yani kiukweli ni bata juu ya bata. Ni bata ambalo HAMISA huenda ye mwenyewe alikuwa hajawahi kuliishi, hata pia mwanaume hata kama anakulaga bata lakini sio ZANZIBAR. Anaenjoy kweli kweli, amefurahia mazingira KEVIN, amefurahia kweli kweli mazingira, anaonekana pia mazingira yanaweza kumkubali, anaenjoy sio kawaida. Hebu tuangalie kwanza video hapo tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya video kupostiwa kwenye page moja ya udaku.
HAMISA MOBETTO na bwana wake waonekana kisiwa cha ZANZIBAR wakiponda raha. HAMISA MOBETTO na bwana wake waonekana kisiwa cha ZANZIBAR wakiponda raha.
Kama kuangalia sio kwamba shemeji anakulaje jamani, tafuna tafunake tu nyie hizi hela wanazotumia kuspend sijui ni za shemeji au ni za shogangu, maana naye ana tabia ya kuhonga bwana. Ila shemu anavyokula sasa hapo ndo amenichanganya. Kwa hiyo hapa nakwambia hizo pesa za kula hivyo na kula bata itakuwa ni za ndugu yetu HAMISA au ni mwanaume kaamua kujitoa, maana pia HAMISA kwenye kuhonga yuko vizuri. Wasa kwamba jamani, huu mwaka unaenda kufungwa na HAMISA MOBETTO. HAMISA ni kila kitu, HAMISA ndo kiki za mjini, HAMISA ndo kila analolifanya watu wanamuongelea, wenye chuki wanamchukia pasipokuwa na kosa lolote. Mungu akishakubariki bana, maadui zako wanajiweka pembeni wenyewe. Wasa kama nasemaje na hapa bado, nasemaje hapa bado na bado hajasema. Wasa kama na bado hujasema. Wasa kwamba HAMISA hana pesa wewe za kumhudumia mwanaume, mwanaume ndo amesimamia show yote. Unafikiri HAMISA ndo kama yule wa zamani wa miaka ile? Huyu HAMISA ni yule anayejielewa, HAMISA mpambanaji, HAMISA mwenye hela zake. Wasa kwamba jamani, janaume limepatikana kweli kweli. HAMISA najua huyu mwanaume kuja atoke atakuwa amekuacha ni mjamzito. Asivi ni karibia wiki nzima mwanaume yuko Tanzania, manake ana enjoy HAMISA, anafurahia kumuona, anafurahia pia huyu KEVIN kumuona HAMISA MOBETTO. Ndio maana mwanaume pia mwenyewe hajivungi kusema kwamba anafurahia kweli kweli kumwangalia HAMISA MOBETTO. Kwa hiyo ana enjoy, anafurahi. Kwa hiyo anakuambia kwamba hapa kashafika. Wasi kwamba HAMISA siku hizi kiukweli mpaka ananenepa. Mimi mwenyewe nafurahia kweli kweli, maana walimcheka sana, walimdharau, wakamuona hana lolote, lakini Mungu kumbe alikuwa na makusudi yake. Tazama sasa ambavyo yuko na furaha zaidi, ana furaha kweli kweli. Mungu ni mkubwa siku zote kuliko chuki za wanadamu ambazo wanazionyesha za wazi wazi. Wasi kwamba jamani, HAMISA na Konde Boy. Okay, HAMISA na Konde Boy tena.
Alafu ameandika matusi kweli kweli hapa. Wanasema kwamba kuleni bata mama, kula bata mama, umepata bwana. Na huyu bwana ndo anaonekana anampenda kweli kweli Hamisa. Okay, of course watu wengi wanasema hivyo kwamba huyu bwana bana ndo anaonekana kama vile kumpenda sana Hamisa, yani tofauti na Hamisa. Yani Hamisa sawa anapenda, lakini huyu mwanaume anaonekana ndo kakolea zaidi, yani hana ujanja, yani hana mbinu mbadala. Kashamua kasha data, kampenda, kazimika. Yani kifupi ni kwamba dada watu kidogo yeye hajapenda kivile. Wasaka jamani, huyu mtu ambaye anasema anamhudumia Hamisa, Hamisa anahudumia Hamisa hawezi kumhudumia mwanaume ambaye ni tajiri, ana pesa. Hamisa hanagi hizo pigo kwanza. Ushagasikia wapi Hamisa ni mlezi wa wana? Wanaofanyaga hivyo wapo, lakini sio kina Hamisa. Sio kina Hamisa. Hamisa hawezi kuhudumia mwanaume kama KEVIN. Wanasema kwamba Hamisa ni mzuri sana jamani, halafu janume pia alolipata ni lizuri. Hata kama akilihudumia ni kwa zamzam, Hamisa pia atakuja hudumiwe. Au nyie mnasemaje? Wivu na chuki zimewajaa, mna wivu sana nyie, mtakufa na vijiba vya roho. Mungu kajua kumnyosha adui wa Hamisa, yani mpaka sasa hivi najua anaumia kwelikweli kumwona Hamisa the way she is. Yuko happy, ana furaha na tena maisha yanaendelea kama kawaida. Mimi nasemaje? Nasemaje? Mungu ni mwema siku zote. God is good. Hamisa hongera sana, endelea mama kupambana na Mungu akupe maisha marefu yenye furaha siku zote. Ni upendo tu nauonyesha kwako. Wasema KEVIN jamani la wanaume, kwanza tu cheki ilivyokaa. Laiti kama Zari angekuwa na mwanaume kama huyu, mimi nadhani mambo yangekuwa ni mazuri mno. Mambo yangekuwa ni mazuri mno. Tena ingekuwa ni zaidi ya hapo. Trust me, haya mapenzi nayapenda. Jamani, huyu anasema kwamba kwani akimhudumia shida iko wapi? Kwamba Hamisa akitoa gharama, akitoa pesa, akifanya nini, shida iko wapi? Shida iko wapi? Kwa hiyo acheni kuongeongea sana. Hata kama akisema mhudumie, ni yeye kataka mhudumie. Kwa hiyo inakuwa haiwahusu moja kwa moja, amhudumie asimhudumie sio shida zake. Wasi kwamba wanakula mazagazaga mengi hivyo, nani analipa hizo gharama jamani? Kwanza tuanzie hapo, analipa hizi gharama ni nani? Tuanzie hapo tu, halafu baada ya hapo tutakuja tujadili vitu vingine tena, ila viwe vya maana tu na vya msingi. Ila leo unachotaka kujua hizo gharama zote zinalipwa na nani? Maana hawa wasanii kwa kufake life hawajambo. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, uko umetoka hapo chini sababu kama ni mara yako ya kwanza tukitembea channel pendwa ya Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kabisa. Unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati na kugusa maandishi ya subscribe bado kama kingine kusema moja kwa taarifa na update za kutosha zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you wasosimia gani. Ciao.